J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ni Sport Info update za kisoka, pia uchambuzi ndicho kitu ambacho tunakuletea hivi sasa, na moja kwa moja mpaka nchini Algeria kwa mara nyingine tena, lakini this time kwa Simba Sports Club ambao wapo safarini kuelekea nchini Algeria, wao wakipitia Uturuki, tofauti na watani wao ambao pia tayari wameshawasili pale Algeria. Young Africans wao walikuwa wakipitia Dubai na sasa wamewasili mchana, lakini Simba Sports Club bado wako safarini. Kitu kikubwa kwa Simba, wanaenda katika mchezo huo dhidi ya CS Constantine wakiwa na alama tatu, alama ambazo wamezipata nyumbani dhidi ya Bravos, goli pekee la Jean Charles Ahoua, goli la penalty. Kwa hiyo Simba wana hamasa kubwa wakiwa wana winning mentality, wanaenda kuvaana dhidi ya CS Constantine, mchezo ambao utaupigwa weekend hii. NAZARETH UPETE, mchambuzi wa soka kutoka TBC na Bongo FM, anaelezea vile ambavyo mchezo utavyokuwa au uchambuzi wake kuelekea katika mchezo huo, akiwaangalia wapinzani wa Simba CS Constantine vile ambavyo wanavyocheza na akisema kwamba inawezekana ikawa tough game. Msikilize NAZARETH UPETE hapa.
Mnyama Simba yeye yupo kule nchini Algeria pia kucheza na CS Constantine, miongoni mwa timu kongwe kwenye soka la Algeria kimafanikio, lakini pia miongoni mwa timu ambazo huwezi ukabeza performance yao hata kidogo. Simba wanaenda kukutana na timu ambayo haichezi Arabic per se football, wanaenda kukutana na timu ambayo inacheza mpira mchanganyiko kidogo, lakini kushambulia kwao kote kupo upande wa kulia, wana overload upande mmoja, upande wa kulia, wakati ambako wanamtumia beki wao mmoja hivi wa kulia anaitwa Osama, mchezaji mzuri mno, mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kupandisha mashambulizi na kufanya vitu vingi, ni kama Ali Maaloul kwa pale Ahli, ama kama ambavyo Young Africans walikuwa wanamtumia Yao Kouassi msimu uliopita, ama Shomari Kapombe anavyotumika Simba, ni mtu wa hivyo. Kwa hiyo nafikiri mwalimu Fadlu Davids anahitaji kusahau haraka sana ile performance iliyoonekana kwenye dakika za mwisho za mechi dhidi ya Pamba na ile mechi dhidi ya Bravo Maki ya pale kuna uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Vinginevyo inaweza kuwa ni mechi ngumu sana kama wataingia na performance ile ambayo walicheza kwenye kipindi cha pili kwenye mechi hizo mbili dhidi ya Pamba na dhidi ya Bravo de Maki. Nafikiri mwalimu ameona anaweza katuonesha kitu cha tofauti, lakini Simba kitu bora kwao ni uwezo wa kufunga, kwa sababu Constantine wanaruhusu wewe ucheze na wao pia wanacheza. Si timu ambayo inakusubiri tu nyuma afu ije kupiga kwa counter. Wanachanganya mpira wa counter, wanakuchanganyia pia mpira wa kawaida. Kwa hiyo Simba kwa sababu anaenjoy kucheza na timu zinazofunguka, iweza kuwa ni nafasi yake nzuri pengine kufanya jambo zuri kwenye mchezo, lakini haitakuwa mechi rahisi pia. I do believe itakuwa mechi bora, mechi ngumu, lakini bado naipa nafasi zaidi timu ya Tanzania pengine kufanya kitu kwenye mchezo huo kuliko tunavyoweza kuwafikiria. Sasa hivi wameshapata confidence, wameshacheza vizuri dhidi ya Nadi El Karni Ahli, wamecheza vizuri pale Mohamed wa tano Morocco dhidi ya Wydad Casablanca, dhidi ya Raja Casablanca. What is new? Nothing. Kwa hiyo wanaweza kufanya vizuri pale pale nchini Algeria na wakaja na matokeo mazuri pia. Iwezekana kabisa ikawa ni miongoni mwa mechi bora, lakini watu wakaenjoy pia. So hope to see it and it will be a very wonderful game. Hope to see you soon.
Hayo ni maoni ya mchambuzi na mtangazaji wa kandanda kutoka TBC na Bongo FM, anaitwa NAZARETH UPETE, akizungumzia kuelekea mchezo wa Simba Sports Club wakikaribishwa na CS Constantine pale ugenini nchini Algeria weekend hii. Kwa unavyoiona performance ya Simba Sports Club, unawapa ushindi kwenye game hiyo kuibuka na alama tatu nyingine, wakirejea Tanzania kuwa na alama sita muhimu katika mashindano hayo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Basi niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, J&R Mtita TV. Inawezekana ukajiuliza Hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.